Mafuriko yameharibu baadhi ya maeneo Afrika Mashariki, huku mvua kubwa ikinyesha na kusababisha uharibifu na maafa katika nchi nyingi. Burundi ndiyo iliyoathiriwa zaidi hivi karibuni. Maji yanayoongezeka ya Ziwa Tanganyika yamefurika bandari ya Bujumbura, kituo kikuu cha uchumi cha Burundi, na kutatiza biashara katika nchi hiyo ambayo inategemea pesa za kigeni kukamilisha mipango ya serikali. Watu takriban 200,000 wameathirika, huku nyumba zaidi ya 19,000 na madarasa 209 yakisombwa na karibia watu 100,000 wakijikuta wakimbizi wa ndani. Nchini Tanzania, watu 58 walifariki dunia katika mikoa 10 kati ya Aprili tarehe 1 hadi Aprili 14 mwaka huu. Waziri Mkuu wa Tanzania Kassim Majaliwa amesema idadi ya waliofariki imefikia 162 hadi sasa kutoka kwa video hii.